La pili, ameuliza kuhusu ni safari gani inayoruhusiwa kula. Hii tumezungumza, tuliwahi kuzungumza hii. Tuliwahi kuzungumza. Masala mtakamuyatuje, maana yake siku zingine tutajibu kila siku, tutajibu hilo hilo, kila siku tutajibu hilo hilo. Almuhimu safari yoyote ambayo kwamba ni zaidi ya kilomita 76 na atatoka yani utasafiri kilomita zaidi ya 76 na utatoka kabla ya alfajiri, wafaa kula. Ama uko mathalan kama mimi nimesafiri hapa nimekwenda Malindi, kesho nitaondoka kwenda Malindi, kutoka Malindi kwenda Lamu. Mimi ile kwenda Malindi niko safarini. Nikifika Malindi pale nitaka kwenda kokote naweza kula. Lakini mimi nitaondoka hapa Mombasa kesho kwenda Lamu, sifai madamu nitaondoka baada ya alfajiri, kwa sababu saumu yaingia kabla ya alfajiri, na alfajiri imenifikia na mimi bado niko ndani ya Mombasa, na mimi nahesabiwa ni mtu wa Mombasa. Hapa ndipo napenda sana kuna watu husafiri kwenda Dar es Salaam lakini wakaondoka, au husafiri kwenda Kisumu lakini akaondoka hapa baada ya alfajiri. Alfajiri ikiingia huwa saumu imemlazimu ikiwa yeye ni mtu wa Mombasa. Yeye ni mtu wa Mombasa, alfajiri ikiingia huwa saumu ishakulazimu, fai kula. Mimi nitaka kusafiri, safiri. Lakini kula hufai ukiwa safarini umezidiwa. Hata ukiwa mjini ukizidiwa wafanya nini? Wala. Lakini je, tutakuita ni msafiri katika mlango wa saumu na wewe umesafiri baada ya alfajiri? La, kwa sababu umesafiri baada ya saumu imeshakufanya nini? Ishakulazimu. Tufahamu hii ibara hii tu. Mimi nimesafiri baada ya saumu ishafanya nini? Wataka kusafiri ule nenda kalale Likoni, kwa sababu utakuwa umelala nje ya Mombasa. Wataka kwenda Lamu, nenda kalale Kisauni. Wataka kwenda Nairobi, nenda kalale Changamwe, shauri yako tena. Tuko jamani, tufahamu alfajiri ikiingia na wewe ni mtu wa Mombasa, maana saumu ishakulazimu, hufai kula. Lakini nataka kusafiri, safiri kabla alfajiri. Alfajiri ikikutokea uko ndiani, wewe kula. Kula hata kama wewe safiri na ndege kula, lakini alfajiri ikiingia, ngoja wewe. Alfajiri ikiingia wewe ndani ya Mombasa, utafunga ufungi? Kwa hiyo safari yako ni kabla alfajiri, ni baada alfajiri? Hamunijibu. Mimi huwauliza nyinyi. Wajua mimi simuulizi mtu maalumu, huuliza nyote, yoyote anijibu. Tayua mimi kwamba nyinyi mko na mimi. Safari yako baada alfajiri, kabla alfajiri? Baada alfajiri. Kwa hiyo hufai kula. Madamu wewe wahesabiwa ni mtu wa wapi? Mombasa. Tumefahamu ha? Swala la tatu.